Unapookoka na ili hali huna nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini umeokoka na huna nguvu ya Roho Mtakatifu, nini kitatokea kwako? Nini kitatokea? Cha kwanza, utakuwa ni Mkristo mwoga. Cha kwanza, utakuwa ni Mkristo uliyejaa hofu na mashaka. Unakuwa huna imani juu ya ulichokiamini. Unakuwa ni mtu ambaye huna msimamo kwenye imani, unayumbishwa. Kwa nini? Kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayekusimamia, ni kama pampu ya uwezo. Roho Mtakatifu ni tumwite pampu ya uwezo, uwezo unaotoka kwa Mungu. Unapoishiwa upepo, unaanza kushindwa kwenda, Roho Mtakatifu kazi yake anaijaza. Akiwa ndani yako anaijaza, anajaza uwezo, anajaza nguvu, anajaza. Ukijaa unakuwa tairi yenye uwezo wa kubeba vitu vizito ambavyo havina mfano wake. Kama nampenda Bwana, nisikie tena amina. Nisikie tena amina. Kwa hiyo, lakini jambo la pili, jambo lingine ni uwezo wa kushinda mambo ya dunia. Unajua, nilikwambia kitu kimoja. Roho Mtakatifu ndiye anayesaidia ukombozi wa macho. Ukombozi wa macho.